Hey guys, habari za jioni. Na leo katika video hii nitaonyesha jinsi ya kuweza kudownload na kuplay game lako la PES 2020 katika Android yako kwa kutumia PSP emulator yako. So cha kufanya kabisa, cha kwanza unatakiwa udownload files za game ambazo linki zake zote nimekuwekea kwenye description hapo. Utazidownload, ambapo unatakiwa download file tatu kama zifuatazo. Ya kwanza kabisa ni hii hapa PES zip, ya pili kabisa ni hii save data, na file la tatu kabisa ni hii la texture. Ukisha download files zako hizi tatu, sasa unaweza kanifuata steps jinsi ya kuweza kuliinstall game lako la PES 2020. Okay guys, so baada ya hapo unatakiwa uwe na application zifuatazo. Application ya kwanza kabisa ni application ya PSP Gold, ambayo application hii link pia nimekuweka kwenye description. Unaweza kuidownload kupitia Play Store au LXD website. Kisha baada ya kudownload application ya kwanza hii ya PSP Gold ambayo itakuwezesha kuplay, pia unatakiwa udownload application inaitwa ZArchiever. Pia link na yenyewe nimekuweka kwenye description na unaweza ukaipata Play Store ukaipakua ukaendelea kufuata steps zangu. Baada ya kuinstall hizo application zote kutoka Play Store, utakuwa ufuate steps zinazofuata. Step ya kwanza kabisa utafungua ZArchiever yako, kisha baada ya kuifungua utatafuta sehemu ulipo download game lako la PES ambazo nimekuonyesha zipo files tatu. Utaingia kwenye file lako. Mimi hapa nimedownloadia kwenye device yangu, nitaingia kwenye file la download kama hivyo unavyoliona. Kisha baada ya hapo nitaanza kufanya extraction ambayo utafanya step zangu. Kwanza kabisa uta touch ili game lako la PES 2020 file la kwanza, uta extract here. Utasubiri mpaka lifanye extraction, zikimaliza then uta continue. Ya kama unavyoona guys, kwa hiyo tunaendelea kusubiri kidogo until the end of this process of extraction. Ya utaendelea kusubiri. Ya okay guys, baada ya kuextract file yetu kama hili tuliloona la PES 2020, kisha baada ya hapo nitaka kuextract file linalofuata la save data, ambapo utalitouch, uta extract here. Baada ya hapo utaona lime complete. Kisha baada ya hapo uta extract pia extract here ili file la texture ambayo ndo la mwisho kabisa. Utasubiri imalize kufanya extraction. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare video hii. Okay, tunaona tunasubiri kidogo limalize kufanya extraction. Baada ya hapo utatakiwa kuchukua faili lako hili la PES ukopi katika PSP. So cha kufanya, jinsi ya kuweza kutengeneza file lako, utaingia ya kwanza kabisa kwenye PSP. Tunaingia hivi ili kuweza kutengeneza file la kuweza kukopia vitu vyetu hivyo vya extract. So utafika hapa na utaona kwamba utaingia home, utaona file lako limeshajicreate, ila hapa limeandikwa PSP, ndio utaenda kusave vile vitu tulivyo extract kule. Okay, baada ya kuona limeshamaliza kujitengeneza, utaingia tena kwenye ZArchiver yako. Baada ya hapo uta copy ili faili lako la PES 2020, utalikopi au utakati ni wewe mwenyewe, ila mimi nitachagua zaidi kukati. Nitakati katika ile hapa file la PSP ambayo tumeona tumejicreate kule automatic. Utalipaste hapa sehemu iliyoandikwa game, utapaste kama hivi. Baada ya hapo uta go back tena nyuma, utarudi, utaingia kwenye file lako la download, uta hold this texture na save data, utang'ang'ania. Kisha baada ya hapo Utakati na wenyewe pia katika faili lako la PSP Logic Create automatically ambapo ni ila hapo, utabonyeza sehemu hii kidude cha kijani, utakopia yenyewe nje, utaweka tu nje. Ya baada unaona naanza kufanya makeke hapo, nasubiri nimalizie kidogo. Ya kisha baada ya hapa sasa unaweza kwenda ku play game lako katika PSP emulator yako. Cha kufanya uta open PSP yako. Baada ya hapo, okay guys, baada ya ku open PSP yako utaingia katika faili hapa la PSP, utaingia hapo, utaingia kwenye sehemu ya game, utaona game lako kama hivi. Kabla ya kuweza kulicheza unatakiwa ufanyie setting game lako. Utaenda katika setting, cha kwanza kabisa utaenda sehemu ya graphics, utaseti sehemu imeandikwa mode, weka skip buffered effects. Kisha baada ya hapo weka frame skip kuanzia moja au mbili na kuendelea utakapopenda. Baada ya hapo utaingia kwenye system. System, chagua lugha, weka lugha ya iliyoandikwa Espanol au kwenye brackets America Latina, utaiselect. Kisha baada ya hapo utabonyeza sasa game lako kama hivi, utalitouch. Unaona mambo yameanza kwa, utaona kabisa limekubali ili uanze kulicheza kabisa. Unaona ni PES 2020. Ya utaweka start button, unaona kama unavyoliona. Ya uta start match. Ya unaona kama unavyoliona. Ya mimi ni fans wa Manchester United, so nita select timu yangu ya Manchester United pamoja na timu nyingine. Ya nitaweka FC Barcelona maybe. Ya kisha baada ya hapo nitaenda kuendelea kuplay game langu. Ya nita start match. Ya kama unavyoona, mechi ndio imeanza sasa. Nita start.
So we're up and running.
Masilela.
Looks up and has a go! Good movement there, but not the best of finishes.
Yeah.
Jordi Alba. Looking to get within range. He's done very well to get to that. Swung over into the middle. A potential goal of the season contender, if only.
Well, they just don't come any closer than that.
Belts one. And he scores! One of a type! He's brilliant!
Just so, so good. He knew exactly where he wanted to put that, straight into the right-hand corner.
Oh, that is a gem. The audacity to try it, and he made it count. Very keen on the aerial route.
Okay guys, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Thanks, tukutane katika video inayofuata.